Muhimu kuongeza tu umakini juu yake kwa sababu kwa hali iliyofikia sasa hivi kidogo.
Salama. Salama. Dokta, yale maneno ulioniambia mimi sasa napaswa kumwambia huyu, maana huyu ndo dadake.
Ah, dada karibu.
Asante.
Kiukweli sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini
Dokta, usiniambie chochote. Nakuomba tafadhali usiniambie kitu, usiniambie. Nachotaka kusikia toka kwako nani mdogo wangu yuko hai.
dada, kwanza shusha pressure.
Dokta.
Sawa. Jua kabisa mgonjwa wenu mmemleta mikono salama, na sisi tunamhudumia kadri ya uwezo wetu. Sawa. Nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba mgonjwa wenu kwa mujibu wa vipimo inaonekana alikula chakula chenye sumu.
Amekula chakula chenye sumu.
Yeah. Kwa mujibu wa vipimo vyetu tumegundua kwamba alikula chakula chenye sumu, na tumejitahidi mpaka sasa hivi tumeshamtoa sehemu ya hatari, yuko salama. Na maelekezo mengine nimeshamwelekeza ndugu yako, inahitajika uangalizi wa hali ya juu.
Dokta, naomba kumuona mdogo wangu.
Muda unaruhusu, mnaweza mkaenda kumuona, atakuelekeza ndugu yako aliko.
Naomba nikamuone.
Karibuni.
Asante.
Pole.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi shida.
Pole mdogo wangu. Mungu atakuponya Mungu. Naomba umponye mdogo wangu. Naomba umponye mdogo wangu.
Poleni. Afu kingine dada, saizi ungemwacha apumzike kwanza. Sawa. Ila nikuombe kitu kimoja. Kuna baadhi ya dawa nimekuandikia hapa, naomba ukamtafutie kwa sababu hapa kidogo naona hazipo. Sawa. Utamtafutia hizi dawa, lakini vile vile kwa sababu hawezi kunywa hizo dawa bila kula, mtafutie na chakula ili akiamka tu ale chakula vizuri ashibe, ndo atumie hizo dawa. Sawa.
Sawa.
Poleni.
Karibu. Asante sasa hivi.
Na ulishindwa kunivumilia tu nisubiri huko nyumbani unifuata mpaka kazini rafiki yangu.
Samahani Mudi, na matatizo tu mengine ndugu yangu, naomba unisaidie.
Ila unatambua kabisa nilikwambia sikulipi leo.
Nisikilize kwanza kilichonileta.
Hizo gani tena?
Angalia hizi dawa.
Hizi dawa zote tunazo. Patie tu hela hapa ni 30,000, maana ukipiga hesabu zote 30,000.
Sasa sikia Mode, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unikopeshe hizo dawa, afu mimi nitakuwa nafanya pale kazi, afu unanikata taratibu taratibu. Au nikiwa nafanya mishemishe zangu kwa nikipata hela nakuletea.
Ndugu yangu ningekusaidia, lakini si unajua tena kazi yenyewe ya watu. Na mimi hapa sina hela mkononi kusema kwamba ningekuwa na hela ningeiweka hapa afu ningepiga hesabu ningekupatia hizi dawa afu wewe ningelipa taratibu taratibu, na mimi sasa hivi sina hela. Kwa hiyo hapa cha msingi wewe tu hata mtaani.
Sikiliza Mode, mimi ni mwanamke mwenzio ndugu yangu. Naomba unisaidie, mdogo wangu yupo katika hali mbaya. Nisaidie.
Ningekusaidia. Mimi sina kataa kukusaidia, sina hela, nitafanyaje sasa kazi za watu ndugu yangu? Napanda kazini tu sehemu yoyote hizi dawa zote nakupatia ni 30,000. Ningekuwa na hela ningekusaidia. Najua shida kila binadamu anayo. Pole sana. Pole rafiki yangu. Sina hela ningekusaidia ndugu yangu. Ila pole sana.
Yeah. Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao.
Haya, haya, nashukuru. Ehe, karibu bwana.
Sasa hivi nimekuja naomba unga.
Punguza kwanza sauti. Sikusikii kabisa. Umesema? Naona umeleta sasa.
Naomba unga.
Eh?
Amna, nilikuwa naomba unga.
Mimi sina kudai wewe.
Yaani naomba unisaidie, naenda alafu narudi nakuletea hiyo hela.
Ha? Msikieni huyu. Wewe dada, ngoja kwanza hii kwanza ikae mahali pake kwanza. Kwa sababu mimi wewe nakudai. Kwani muda gani umepita tangu nimeanza kudai?
Nisikilize.
Sasa kwa nini yani nikudai hata deni la nyuma hujalipa uje uniambie unakopa? Hivi inawezekana kweli? Utaratibu wapi? Hicho kitu hakiwezekani. Wewe ungeenda tu.
Nisikilize kakaangu Kavu, mdogo wangu amepata shida, yupo hospitalini. Kwa hiyo naomba unga robo tu nikampikie ugali. Na kuomba wamesema hawezi kumpa dawa, kumchoma sindano bila ya kula.
Tatizo huwezi amini. Yaani sasa pesa yangu, unajua shida ni kwamba ungekuwa umekumbuka kwenye matatizo yako, ungekuwa umekumbuka, umeshaleta ile fedha ya kwanza. Si ndio? Ningesema nakupa. Sasa haiwezekani kwamba uje na hela saa hizi baada ya kuona umebanwa ndo ni utaratibu wa wapi? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani.
Naomba unisaidie na kuahidi leo haipiti naleta hiyo hela. Naomba unisaidie unga robo tu.
Kwanza wewe muongo, muda wako haumwi, muongo wewe.
Haki ya Mungu tena Kavu yupo hospitali. Kweli mimi siwezi nikaapia Mungu alafu mdogo wangu aumwe. Naomba unisaidie.
Ah, pia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nakupa robo.
Robo tu utakuwa umenisaidia.
Alafu leo unaleta lini?
Leo leo jioni.
Usipoleta leo ndo hujaleta sasa.
Naleta, yani
Usipoleta
utanifanya chochote.
nakufanya chochote. Nakufanya kweli. Pesa yangu ije bwana. Ni ukisikia zile mali yangu ya dukani inafilisi kando, nyinyi ambao mnasababisha watu tunashindwa kuendelea, tunashindwa kwenda, kumbe ni kwa sababu ya watu kama nyinyi. Ah, hii sasa naomba ufanye unavyoweza, ujitahidi fedha yangu ije. Sawa bwana? Fedha yangu ije.
Haina shida.
Ndo wako yule wa kiume yule au ndo wako yupi anayeuma?
Yule mkubwa.
Yule mkubwa yule. Nini sasa shida? Ha?
Yaani acha tu jirani yangu. Nashukuru sana. Au niwekea hata kaniongeza.
Yaani umekopa unataka nyongeza kwenye mkopo. Kufilisika kupo. I say. Huu mwaka huu shughuli ipo kweli kweli. Halo, hela yangu jioni.
Ndio. Asante.
Haya. Mpe pole bwana.
Haya.
Haya.
Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi. Shida shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh, tafanyaje sasa?
Life liko fair.
Sister. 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 Karibu.
Oya.
Ah, pana chakula hapa. Sister atakuwa ameniachia humu, njoo tufinye.
Kama tunakula sasa hivi mwanangu.
Ah, jamaa, mbona mzee sister ameniwekea?
Poa fresh.
Mbona mimi kwani nimekula hicho tu.
Haina noma. Mbona kula bila kunawa mwanangu?
Ah, kwani tumekula vichafu vingapi ga?
Hizo pigo za wapi hizo na wewe?
Ah, njoo kaa hapo bwana tule bwana.
Sema nini fresh?
Tumekula vichafu vingapi?
Fresh. Oya vipi na wewe twenzetu bana, acha kuchelewa chelewa huko.
Oh, shida shida, huyu mwingine hospitali oh, tafanyaje sasa? Life liko fair.
Blai! Blani!
Blai.
Shida, shida, huyu mwingine usipitali mimi, oh. Tafanyaje sasa? Life waliko fair.
Mungu. Mungu, nimekukosea wapi mimi? Mungu, kwa nini kila kitu mimi? Kuna kitu ambacho natakiwa kufanya mimi sifanye. Mungu, nionyeshe hata kwenye ndoto. Nimechoka Mungu wangu. Kila kitu nipitie mimi. Nini nimefanya Baba? Nimekosea wapi Baba? Mungu wa yatima, baba wa yatima, mume wa wajane, baba wa sisi wanyonge, mtetezi wetu, wapi ninafeli? Mbona wanasema tu kukuita unaitika kwangu, kwa nini uitiki kila nikikuita Mungu wangu? Kwa nini unisikii kila nikiomba? Mungu na upendeleo, Mungu wewe una upendeleo. Mbona naomba kila siku? Mbona nakuita kila siku? Kwangu kwa nini uji? Mungu nisikie, mimi ni mwanao. Nimechoka Baba, nimechoka, ni mzigo mzito Mungu wangu, nipumzishe, nimechoka Baba, nimechoka jamani. Mungu nakutegemea wewe, sitakukatia tamaa na kusubiri.
Yeah. Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi. Shida, shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida, shida, huyu mwingine usipitali mimi oh, tafanyaje sasa? Life waliko fair.
Chakula kiko wapi cha mgonjwa?
Yaani dokta, kuna changamoto kidogo zimetokea. Nimefeli hata kuleta chakula.
Sasa hivi unavyodhani akinywa maji na zile dawa nilizomwandikia unadhani anaweza kazimudu? Maana dawa nilizomwandikia zile ni zina nguvu, ndio maana nikwambia ale kwanza ndo anywe dawa.
Hata dawa nimekosa dokta.
Hata dawa.
Lakini pia kama naomba unisaidie kwa chochote kama inawezekana dokta. Nimepambana sana. Ndio. Yaani sijui hata cha kufanya.
Fanya kitu kimoja.
Shika kwanza ikamchukulie chakula afu uje tuangalie.
Asante dokta.
Fanya haraka urudi hapa tujue tunafanyaje masuala ya dawa.
Maji. Asante.
Amna, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi yule kule, yule kule, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Si yule kule, yule kule, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi nani kule ndo aliyebeba.
Nani?
Karibu ndo aliyebeba. Sio mimi. Sio mimi kweli brother, naomba nisamehe. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi yule kule.
Wewe unataka tuonyeshe mwizi
Sio mimi. Sio mimi kweli.
Yaani wewe leo unaenda kutuonyesha mwizi. Sisi tunamjua Kalebu. Sisi tunamjua Kalebu. Mama, wewe. Unajua tumepataje hiyo hela? Unajua tumepataje hiyo hela?
Yeah. Nahisi kama dunia imenielemea.